Tumia broadcasting message, yani tuma message kwa watu 256. So unachotaka kufanya, unafungua WhatsApp yako kama hivi, kama ndio fungua hii WhatsApp, then unakuja hapo unabonyeza kwenye hivi mstari vitatu. Ngoja nivichore hapa juu vione hivi hapa juu hapa. Sawa, unabonyeza hapo kama hivyo, then kisha kuja unabonyeza hii sehemu imeandikwa new broadcasting hapa, sawa. Ukishabonyeza hapo, unabonyeza new broadcasting kama hivyo, then unachagua katika wale contact zako hapa, lakini kisha katika hizi contact zile namba ambazo umesave kwa kuanzia alama ya kujumlisha 255, alafu then zikafuata namba zao za simu, then utazichagua hapa. Kwa mfano mimi nitachagua random kama hivi, mfano chagua hizi namba, then utabonyeza hapo, okay, itakuja hivi. Then ule ujumbe sasa utauweka hapo, utaupachika hapo ule ujumbe wako, utaupachika hapa, then utatuma huu ujumbe. Unaotuma kama ulivyo, utatuma, utaenda kwa kila mtu kwenye inbox yake tofauti tofauti. So fanya hivyo, hiyo ndio njia rahisi ya kutumia broadcast message. Mfanye hivyo.